Mwanamichezo, karibu tukuhabarishe taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri muda huu na zitakazoendelea hapo baadaye kupitia hapa Nombo TV. Cha kufanya subscribe tu chaneli yetu ili uwe kwanza kupata taarifa zaidi za kimichezo. Tukianza kwenye michuano ya AFCON barani Afrika, Bwana Ibrahim Bacca amekuwa gumzo barani Afrika mara baada ya kuonyesha kiwango chake dhidi ya Nigeria. Mashabiki wengi wamevutiwa na kiwango cha Ibrahim Bacca alichokionyesha siku hiyo, lakini ukiachana na hiyo kubwa zaidi wawakilishi wa Fulham kutokea pale barani Ulaya, timu ya Fulham walikuwa ndani ya uwanja siku hiyo Taifa Stars anacheza na Nigeria, wamevutiwa na kiwango cha Ibrahim Bacca. Mara baada ya kutamatika mchezo, wawakilishi hao walitamani kwenda kuongea na Ibrahim Bacca, lakini hawakupata muda huo kuongea naye, lakini mawazo yao yote, macho yote yapo kwa Ibrahim Bacca, maana kiwango alichoonyesha kila mwanamichezo ametamani kiwango hicho. Kumbuke tu Ibrahim Bacca anachezea Tanzania kwenye klabu ya Young Africans ligi kuu ya NBC Premier League. Mara baada hiyo kuonyesha kiwango hicho kule nchini Morocco, michuano hiyo inakofanyika, basi amekuwa kivutio cha wengi nchini humo. Ibrahim Bacca kwa kiwango alichoonyesha mara kadhaa tukiwa tunamuona akionyesha kiwango hicho. Timu ya taifa ya Nigeria wamekubali kwamba wapinzani wao walikuwa wagumu zaidi kwenye ulinzi wao, waliimarisha zaidi ulinzi hata kufanya mambo ya magumu zaidi. Akiongea hivyo Lookman kutokea pale Nigeria na ni mchezaji wa kimataifa kutokea pale Nigeria, lakini vile vile Victor Osimhen hakupata nafasi yoyote, ndiyo alikuwa mwiba mchungu kwa Ibrahim Bacca, lakini Ibrahim Bacca aliweza kumdhibiti vizuri. Basi hivyo ndivyo taarifa tunakufikishia wewe mpenda soka na mwanamichezo. Wewe endelea tu kusubscribe chaneli yetu ya Nombo TV ili uwe kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia hapa Nombo TV. Lakini vile vile kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto, Watanzania wengi wameridhishwa na kiwango hicho, ukiachana na cha Ibrahim Bacca, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya vizuri zaidi kwenye michezo hiyo na kuaminiwa na Miguel Gamondi Angel kwenye michuano hiyo. Taifa Stars atacheza tena siku ya Jumamosi dhidi ya Uganda saa 2 na dakika 45 masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Mchezo huo utachezwa pale nchini Morocco, ndiko michuano hiyo ya AFCON inafanyika huko nchini. Basi hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Nombo TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi za kimichezo.